Tusalie pale pale katika kambi ya AFC Leopards ambapo mambo si mazuri sana katika swala hili la fedha, na tayari kuna wale wafadhili wamejitokeza kama Musalia Mudavadi, ni mmoja wa wafadhili wa klabu ile ambao amesema kwa sasa wanataka kukomboa lile shamba lao. Shamba lile litakalopatikana kutoka kwa serikali, basi Leopards itakuwa inaweza kujenga uwanja, alafu na siku za baadaye angaa kujenga vijijumba wachezaji wake wapate kustirika, kwa sababu sasa taarifa za chini ya kapeti ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji hata ada za nyumba hawana.
Many years ago, the government of Kenya did allocate land to AFC Leopards, about 20 acres of land. They also allocated to Gor Mahia. These were the two leading teams, and we have some historical background to that with Mheshimiwa Sambu as well. But the difficult times and the challenges of sports in this country, and particularly soccer, has made it difficult for AFC Leopards to pay the required stand premium and charges for them to have their land processed. So what we are doing today is presenting the full amount that is required of 633,000 to AFC Leopards, payable to the Ministry of Lands and Physical Planning, so that they can pay for that deposit. We want AFC Leopards to have a permanent home.
I would like to appeal to the members and football fraternity of AFC Leopards that today we are honored to have the deposit, that is the standard premium of our land, which was donated by the late His Excellency President Daniel Arap Moi about 20 to 30 years ago. This one puts a physical infrastructure in the club, and without such physical infrastructure or facilities, I don't think our club was in a position to compete. But now we have sown this seed of success, and I can assure you, as officials of this club, we will not tire or we will not sleep until we make this a reality.
Mwenyekiti Dan Shikanda akashaelezea kwamba moyo ungekuwa na macho, moyo basi ungejionea hali ilivyo kule, mifuko imetoboka, na wafadhili kama wale wakijitokeza, basi angaa maisha yatakuwa mazuri, kwa sababu sasa tunavyoambiwa si mchana si jioni si juzi si tomorrow, hakuna kitu, wachezaji wanahangaika na vilio hivi tunapata sisi watu kwa kuangazia masuala kama haya. Mbali na hayo, twenzetu katika wizara ya michezo.